Ikiwa ndiyo, basi kubali hiyo dalili. Lakini jambo jingine ambalo nataka kumalizia, na mengi, lakini nataka nimalizie kwa nukta hii kusema kwamba wale ambao wanaona kwamba dawa salafia ni mtu fulani, tukipambana na huyu au tukimmaliza huyu basi dawa imekufa, basi wana fikra chafu, wamekosea katika hilo. Kama fikra hizo zingerudi miaka 10, 12 nyuma kidogo, ingekuwa kama kuna yanaingia akilini hivi hayo. Si sasa. Sasa hivi vijana wa kisalafi wamesoma na wanaendelea kusoma, walillahi alhamdu wal minna. Na njia hii ndugu zangu, tukiifuata, tukienda nayo hivi, tukadumu katika kusoma na kusomeshana na kuzidi ilmu, basi kama alivyosema Sheikh Abdullah, amesema amepita hapa, lakini fi izdiyadi alilmi irghamu alida wa jamalu alilmi islahu alamal. Al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullah ta'ala ana maneno fi izdiyadi alilmi irghamu alida, katika kuzidi elimu ndiko kuna kuwadhalilisha maadui. Kila tunapozidi ilmu ndivyo maadui wanapata udhalili. Kwa hiyo lillahi alhamdu, sisi tujitahidini katika hili. Sisi talaba tuwe na bidii katika kusoma, tujisomee, kufanya bahthi, kufanya nashri ya ilmu, tusichoke kusomesha, turakizi katika taalimu katika marakizi zetu. Kwa hiyo leo taghtia ya dawa, ukienda visiwani Unguja na Pemba, ukija huku bara, ukienda Dar es Salaam, Tanga, wapi, Moshi, ukienda mpaka Mwanza, Bukoba, wapi, kila utakapotembea kusini huko Lindi na Mtwara, kuwe taghtia ya dawa kila mahali, dawa salafia, watu wanasoma, watoto wadogo, vijana, wazee, wake, waume, wote wako katika suala la kusoma. Wanaotuchelewesha sisi ni wale wavivu wa kusoma na kusomesha. Tusichelewe katika hili, tutumie fursa hii tusome. Hii dawa itamea kwa kiasi kikubwa sana, na hakuna anayeweza kuizuia ila yasha Allahu Rabbi. Kwa hiyo anayedhania kwamba nikimsema fulani, nikimsema yule, kwamba ndio dawa ataiua, hii dawa haifi. Hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haitakufa. Kwa hiyo tujitahidini katika kuelimisha watu. Panapobidi kubainishwa tubainishe kwa njia nzuri tu, fulani fulani, kundi fulani. Sasa mtu atakuwa na khiari yeye mwenyewe katika nafsi yake, pamoja na kwamba sheria haimpi khiari, sheria inamlazimisha afuate haki. Sasa haki ushaijua, ukitaka kufuata haki na maslahi ya nafsi yako na akhira yako, fuata haki. Uone kwamba kuna maslahi ya akhira yako, utaka dunia tu, basi achana na haki. Lakini huwezi kuizuia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi nikiona mkusanyiko huu, nikiona mashaikhi na maneno yanayozungumzwa, tukirudi nyuma miaka 10, 12 huko, 14, 10 na ngapi, tunafarijika sana sana kabisa. Allah atuhifadhi na uhifadhi umoja wetu huu na udugu wetu huu, atukinge na shari za mahasid, shari za watu waovu, shari za madhalim, shari za makhawarij, rafidha, masufi na wengine wote, na kila anayekusudia shari dhidi ya da'wa hii, Allah amshughulishe kwenye nafsi yake, ajishughulishe, mshughulishe, mtie jambo ashughulishwe kikweli kweli, kama ni maradhi, kama nini, wewe mpe ya Allah. Kila anayekusudia shari amshughulishe kwenye nafsi yake, na ile mipango yake ifanye ndio yenye kumwangamiza.